Naam, ndugu wapendwa, tunaendelea na masomo yetu kuhusu maombi. Katika masomo ya huko nyuma tumeonaga umuhimu wa maombi, kwa nini Mungu anaamuru tumuombe. Maana kumbuka ya kwamba sisi kama Wakristo kwetu maombi ni lazima, sio hiari ya mtu. Tukaona kwa nini Mungu anatulazimisha au anatuamuru tuweze kumuomba. Tukaona kanuni za kufuata kwenye maombi na tukaona mambo mengine mengi. Tukaona pia ya kwamba kwenye nyakati hizi za leo Mungu anapenda kila mtoto wake awe na uwezo wa kuwasilisha hoja zake mbele ya baba yake ambaye ni Mungu, na wala si kutegemea kuombewa na mtu mwingine. Mungu kwa siku za leo hatumiki kama alivyotumika na wazee wetu hapo kabla. Yaani kwa wazee wetu, ili mtu aweze kuisikia sauti ya Mungu ilibidi aende kumuona nabii, alafu ule nabii ndiye amwambie kile ambacho Mungu anasema kumuhusu yeye. Leo hii mfumo huo Mungu hautumii tena, kwa sababu kila mtoto wake anaweza kupeleka hoja zake binafsi kwa Mungu na Mungu akaweza kumjibu. Kwa hivyo kila mtoto wa Mungu anaweza kuisikia sauti ya Mungu. Sina maana ya kwamba Mungu hawezi akawapitia watu wengine ili kuwajulisha kitu fulani, alafu wale watu wanatuletea ujumbe. Anaweza akafanya hivyo hadi leo na anayafanya. Lakini ina maana ya kwamba kila mtoto anaweza kuwasilisha hoja zake akiwa yeye peke yake kwa Mungu, na Mungu anaweza kumjibu hoja zake zile. Lakini sasa ili Mungu aweze kujibu maombi yetu inategemea na mfumo ambao tunawasilisha hoja zetu kwake, au mfumo ambao tunapeleka maombi yetu kwake. Kwa mfano, Yakobo anawaambia Wakristo, anawaambia hivi ya kwamba hata mwaomba ila hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Unaona ya kwamba namna ya kuomba inaweza ikawa sababu ya maombi kujibiwa. Kwa hiyo Mungu anajibu maombi kutokana na ubora wake na wala si kutokana na maneno mengi tunayotumia, kama vile Yesu alivyosema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari wa 7, anasema ya kwamba maana hao Mafarisayo na wanafiki hao wanafikiri ya kwamba Mungu atawasikia kwa sababu wanatumia maneno mengi. Hapo tukaona ya kwamba Mungu hatukatazi kuomba muda mrefu, lakini anasema ya kwamba maombi yetu hayapati majibu kwa sababu tunatumia maombi mengi na kuomba kwa muda mrefu. Lakini kuomba kwa muda mrefu kuna faida zake. Sasa somo la leo linasema ili maombi yako yawe bora, nini kifanyike kwanza? Ninaposema kwanza, ninamaanisha kuna njia nyingi za kuyafanya maombi yawe bora, lakini ni kitu gani ambacho kinapaswa kitangulie kwanza ili maombi yako yaweze kuwa bora? Wakati fulani tunamwomba Mungu na hatuoni majibu. Si kwamba hatuna imani, tuna imani vizuri. Si kwamba hatuishi maisha ya utakatifu, tunaishi maisha ya utakatifu vizuri, lakini mfumo wetu wa kuwasilisha maombi kwa Mungu unakuwa ni mbaya kabisa. Na ni mbaya sio kwa sababu ya dhambi, ni mbaya kwa sababu tumekosea kanuni tu ya kuomba. Ndio maana wakati mwingine hatuoni majibu katika maombi yetu tunayoomba. Kwa mfano, sehemu fulani Paulo anasema ya kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kuomba mbele za Baba kwa sababu sisi hatujui hata jinsi ya kuomba vizuri. Anaposema hatujui jinsi ya kuomba, anamaanisha hivi: kuna wakati inakubidi uombe afya, wewe unaenda kuomba pesa. Anasema tayari haujui jinsi ya kuomba. Kwa hiyo hapo Roho Mtakatifu anatusaidia. Ina maana ya kwamba Mungu anajibu maombi kutokana na ubora wa maombi yetu na jinsi tunavyowasilisha, lakini pia kutokana na kipindi ambacho tunaomba yale maombi. Ikiwa wewe unaomba kitu fulani ambacho haikutakiwa uombe hicho kwa wakati huo, Mungu hawezi akakujibu kwa sababu hiyo. Ndio maana wakati mwingine lazima tusiwe watu wa kukata tamaa ya kwamba kwa sababu hatuoni majibu ya maombi tunaanza kufikiri kuna dhambi fulani tuliyotenda. Hapana, sio dhambi kabisa. Kuna vitu vingine Mungu angekujibu kwa wakati ule uliomuomba, ingekuja kuwa hasara kwako. Fikiria wakati fulani Mungu anaona ya kwamba ukipata hela utamwacha, na huo wakati ndio unamuomba hela. Sasa Mungu anaona ili akulinde wewe usije kupotea, ni afadhali asikupe hela kwa wakati huo. Kwa hiyo usipojibiwa hayo maombi, si kwamba una dhambi, hauna dhambi kabisa. Ni kwa sababu Mungu anapenda akulinde usije ukaanguka na kumwacha yeye.
Kwa hiyo maombi mengine kutopata majibu ni baraka yetu sisi, sio kwamba ni hasara. Leo somo linasema ili maombi yako yawe bora, ni kitu gani ambacho ufanye kwanza? Watu wote ambao waliweza kujibiwa maombi na Mungu lazima walijua kitu hichi, na ndicho kitu cha kwanza ambacho kiliwapa wao kuweza kujibiwa maombi. Kitabu kile cha Luka kwenye sura ya 18 na mstari wa 35 hadi 38 inasema, ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano akipita, aliuliza, kuna nini? Kadiri ya wainjili wengine ambao waliandika habari za Yesu waliweza kutaja jina la mtu huyu, wakasema ya kwamba ni Bartimayo, yaani mwana wa Timayo. Tunaona ya kwamba mtu huyu alikuwa kando ya njia, hana macho, haoni, lakini angalau alikuwa na masikio ya kusikia. Kwa hiyo Mungu hakumkosesha vitu vyote, angalau alimpatia masikio ya kuweza kusikia. Tunaambiwa ya kwamba huyu mtu alikuwa kando ya njia na anaomba sadaka. Baadaye akasikia watu wengi wanapita isivyo kawaida kabisa. Mstari wa 36 anasema, na alipowasikia makutano wakipita aliuliza, kuna nini? Sasa mtu huyu Bartimayo tunaona ya kwamba hakuwa na macho ya kuona, lakini angalau alikuwa na masikio ya kusikia na alikuwa na mdomo wa kuweza kuongea. Kupitia hayo mawili aliweza kupata information, lakini pia aliweza kusikia kile kinachoendelea. Katika maisha yetu tujifunze kutumia vile ambavyo tunabaki navyo ili kuweza kurudisha kile ambacho tunakosa. Hauwezi ukasema ya kwamba ninakosa chochote cha kuweza kufanya restoration katika maisha yangu, yani ya kuweza kurejesha vitu ambavyo vimepotea, hafu ukasema sina chochote. Hauna chochote, hautaweza kufanya urejesho wa vitu ambavyo ulipoteza. Ili uweze kufanya urejesho wa vitu ambavyo ulipoteza, tumia unachobaki nacho ili urejeshe hauna. Bartimayo kwa kupitia kusikia na kunena aliweza kurejesha kile ambacho alikosa katika maisha yake. Ni hivyo hivyo hata mara nyingi katika maisha ya kawaida, kwenye serikali, kwenye uchumi wetu, vitu vyovyote ambavyo tunapenda kuvirejesha inabidi tutumie kile kidogo ambacho tuko nacho. Usidharau kidogo ulicho nacho kwa sababu unatamani vikubwa au kwa sababu umeona wengine wana vikubwa. Kile kile kidogo ulicho nacho kitumie ili kuweza kuzalisha kitu kikubwa zaidi. Kisa kinaendelea kusema, wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Mstari wa 38 anasema, akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kuna kitu kimoja ambacho kinashangaza sana kwa mtu huyu. Ni kipofu ambaye haoni, ni mtu ambaye anasikia na anaongea. Alipowasikia watu wanapita, akaona ya kwamba kitendo kile kabisa kuna fujo nyingi ambayo si ya kawaida. Sasa inabidi aulize, maana unapoona ya kwamba kuna watu wengi wanapiga kelele na kufanya fujo nyingi, unajua ya kwamba lazima kuna kitu cha kipekee sana ambacho kinaendelea mahali hapa. Sasa naye information ni kitu gani kinaendelea? Alipokuja kuuliza watu baadhi, anauliza ni nini kinaendelea hapa? Wanamwambia Yesu Mnazareti anapita. Sasa sikia kitu ambacho yeye anasema baada ya kuambiwa kwamba Yesu Mnazareti anapita. Yeye anasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Unaposoma Biblia yako usiende haraka, nenda polepole kabisa. Kila kitu kilichoandikwa kuna kusudi fulani la kuandikwa vile. Bartimayo anaambiwa anayepita ni Yesu Mnazareti, yeye haoni ila anasikia. Yeye anapopaza sauti anasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Sasa unaambiwa ni Yesu Mnazareti, hauoni, wewe unakuja kusema Yesu mwana wa Daudi. Kwa nini kabisa? Katika swala hili kuna kitu kikubwa sana cha sisi kuweza kujifunza, na ndipo somo letu la leo lipo hapa. Ili maombi yetu yawe bora, ni nini ambacho kifanyike? Kipindi Bartimayo anataka kumwomba Yesu, hakumuita kwa jina lile ambalo hawa watu walimwambia. Yaani wao wanamwambia Yesu Mnazareti anapita, Bartimayo anamuita Yesu mwana wa Daudi.
Kwa lugha nyingine ni kwamba alipuuzia kwa upande fulani jibu la wale watu, lakini akamuita Yesu kwa namna nyingine ambaye yeye alikuwa akijua. Ni kwa nini afanye hivi? Nitakuja kuonesha hapo baadaye. Jifunze kitu hichi kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo utaoneshwa na kupewa na watu, usizubaishwe tu na vitu hivyo. Taka kingine cha zaidi, tumia hicho walichokupa wewe uweze kujaribu kwenda mbali zaidi. Usiishie tu kwa vile wanavyokuonesha. Ukiishia kwa vile wanavyokuonesha utabaki pale pale. Ndio maana nilimpenda mtu fulani akasema hivi, shuleni ukitegemea tu elimu ya shuleni hautavumbua vitu vingi sana katika maisha, lakini ukitegemea elimu unayoipata nje ya shule utabuni vitu vingine vingi. Akasema watu wote ambao wamevumbua vitu fulani sio tu kwa ile elimu waliopata shuleni, ni kwa elimu walioipata nje ya shule. Ni kitu ambacho Bartimayo naye anakitumia. Alipata information hii kwa watu, lakini yeye akaenda mbali zaidi ya ile information waliompatia. Sasa Bartimayo tunaona ya kwamba yeye anatumia Yesu mwana wa Daudi kuliko jinsi alivyoambiwa ya kwamba ni Yesu Mnazareti anayepita. Kuna namna ambayo sisi na watu wa nje wasiomjua Mungu tunamjua huyu Mungu. Watu wa nje unavyosikia wanavyomuelezea Mungu ni tofauti na sisi tunavyotakiwa kumjua Mungu. Sisi tunamjua Mungu zaidi ya wale watu wa nje. Hata kumuita kwetu na kujiwasilisha kwetu mbele zake lazima kuwe tofauti na watu hawa. Na ndicho kitu ambacho kinafanya maombi yetu yaweze kuwa na ubora zaidi, ni jinsi gani tunamjua huyu Mungu. Yaani namna ambavyo tunamjua huyu Mungu ndo itafanya maombi yetu yawe bora au yasiwe bora. Bartimayo alimuita mwana wa Daudi kwa sababu hii. Maandiko matakatifu ambayo sisi leo tunaita Agano la Kale yalikuwa yakitabiri ya kwamba Mfalme Daudi atapata mtoto, na huyo mtoto atakayempata ndiye atakuwa ni Masihi. Sasa huyu Masihi huyu atafanya kazi kubwa. Kazi kubwa mojawapo ambayo huyu Masihi angetenda ni kuweza kuwakusanya Waisraeli na kuwaweka ndani ya zizi moja ili wawe na mchungaji mmoja. Kazi nyingine ilikuwa ni kuwatoa wafungwa gerezani na kuwapa uhuru. Kazi nyingine ilikuwa ni kuweza kuwafanya bubu waweze kuongea na kuwafanya viziwi kusikia, lakini pia kuwafanya vipofu waweze kuona. Ndiyo maana Bartimayo anamuita Yesu mwana wa Daudi kuliko kumuita Yesu Mnazareti. Yesu Mnazareti ni jina la kieneo tu. Yesu mwana wa Daudi ni jina la kicheo na la kazi yake. Yaani anamuita Yesu kwa jina la kazi ambayo alitakiwa aitende. Ni sawa na vile mtoto wa baba fulani na mtu wa nje. Mtoto kuna namna anavyomuita baba yake, na yule wa nje kuna namna anavyomuita huyo huyo. Yaani sote tunaweza tukamuita mtu mmoja, lakini kwa vile mimi ni mtoto nina namna ninavyomuita baba yangu, na kwa sababu wewe sio mtoto na namna unavyomuita huyo mtu. Kwa hiyo wewe utamuita hivi na mimi nitamuita hivi. Tunamuita mtu mmoja lakini kwa namna tofauti tofauti. Ndicho kitu ambacho kilimfanya Bartimayo aweze kumuita Yesu kwa jina hilo. Anamuita kwa jina la agano ambalo Mungu alifanya na Daudi. Kwa hivyo Bartimayo alirejelea lile agano. Ni sawa na vile anamkumbusha Yesu ya kwamba kazi yako ni hii, usinipite. Yaani wewe ulitabiriwa ili uweze kuja kutufanya sisi tuweze kuona sisi tusioona. Sasa usinipite, kwa sababu hii ni kazi ambayo wewe ulikuja hapa duniani. Anakumbusha agano. Kwa hiyo ni kwa sababu ya ujuzi wa kile alichokuwa anajua kumuhusu Yesu ndicho kilimfanya yeye aendelee kumwomba Yesu zaidi na zaidi. Biblia inaendelea kusema, akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, ee mwana wa Daudi unirehemu. Ni kwa sababu Bartimayo aliweza kumjua yule anayepita, akajua kazi yake na makusudi yake ya kuja, ndio maana aliendelea kumuomba na ndio maana hakukata tamaa. Tunavyomjua Mungu ndo jinsi maombi yetu yanavyokuwa bora zaidi. Nakupa mfano. Ikiwa mtu fulani yeye anamjua Mungu kama tu ni Mungu anayetoa afya, huyo mtu hata muomba Mungu ampatie hela.
Kwa sababu yeye anajua tu Mungu anampatia afya. Ikiwa mtu fulani anajua ya kwamba Mungu anatupatia mambo tu ya kiroho, hata muomba Mungu mambo ya kimwili, kwa sababu ujuzi wake umeishia hapo. Lakini ikiwa mtu anajua ya kwamba nchi na viijazavyo ni mali ya Bwana na anaweza kumpatia mtu yeyote, huyo mtu ataenda mbali zaidi katika maombi yake. Ili maombi yetu yawe bora, ni lazima tuweze kumjua yule tunayemuomba. Lazima tuweze kujua kanuni zake za yeye kutumika ni zipi. Ndio kitafanya maombi yetu yawe bora. Ikiwa hatuna ujuzi mzuri kumuhusu Mungu, hata namna yetu ya kuomba itakuwa vibaya. Ikiwa tuna ujuzi mzuri kumuhusu Mungu, tunaweza tukamwomba kwa namna ambayo ni nzuri zaidi. Maombi yako hayawezi yakawa bora ikiwa haumjui vyema yule ambaye unamwendea. Bartimayo ndicho kitu ambacho kilimfanya avumilie katika maombi na aendelee kumuomba, ni kwa sababu alijua ya kwamba huyu Mungu alifanya maagano na baba yetu ya kwamba huyu atakuja kutufungua, siwezi nikamwacha, lazima atimize kile ambacho kilitabiriwa. Ni namna gani wewe unamjua Mungu? Jinsi unavyomjua Mungu ndivyo jinsi maombi yako yatakuwa bora. Ikiwa wewe unamjua Mungu kama hakimu tu, yani kama jaji, yani ye ni jaji tu, au ni Mungu wa hasira, Mungu mkatili na nini. Mwingine anavyomuelewa Mungu kama baba yake, kuna namna atamwendea kama mtoto. Kwa hiyo yeye anamwendea Mungu kama baba yake. Wewe unayemjua Mungu kama katili, kuna namna utamwendea ya hofu hofu na uoga. Lakini yule mwingine anajua kwamba Mungu ni baba yangu, kuna namna mimi kama mtoto ninamwendea baba. Jinsi unavyomjua Mungu ndivyo jinsi maombi yako yanavyokuwa na ubora au yasiwe na ubora. Kwa hiyo ili maombi yetu yawe na ubora, ni namna gani tunamjua Mungu? Ni jinsi gani unamuelewa huyu Mungu? Yaani ndio kitafanya maombi yako yawe bora au yasiwe bora. Jinsi gani unamuelewa huyu Mungu? Ili uweze kuwa mvumilivu katika maombi, ni namna gani unamuelewa Mungu? Yaani wewe ukimuelewa Mungu ya kwamba ni Mungu ambaye tukimuomba anajibu moja kwa moja, hautaona umuhimu wa kuendelea kumuomba sana. Kwa sababu asipokujibu, kwa maana uliamini ya kwamba anajibu moja kwa moja, asipokujibu hautaona umuhimu wa kuendelea kumuomba. Maana utaona ya kwamba hanijali. Lakini ukimjua huyu Mungu jinsi gani anatenda kazi, utaendelea kumuomba zaidi na zaidi. Ndio maana tunatakiwa tuendelee kumjua sana Mungu, tujue kanuni anazotumia Mungu ili maombi yetu yaweze kuwa bora zaidi. Maombi yetu hayatakuwa bora kwa jinsi gani tunatumia misamiati. Si misamiati inayofanya maombi yetu yawe bora. Ni jinsi gani tu tunamjua huyu Mungu. Kuna mtu ambaye yeye hahangaiki kutafuta misamiati kwenye maombi kwamba lazima nitumie Kiswahili hiki. Mungu sio Mswahili. Yaani sio namna unavyotumia Kiswahili ndio inafanya Mungu aweze kukujibu vizuri. Ni namna gani unamfahamu Mungu na jinsi gani unawasilisha hoja zako mbele ya Mungu. Kwa hiyo mjue sana Mungu kabisa ili maombi yako yaweze kuwa bora mbele zake. Mungu awe pamoja nawe.